Alright. Asante sana. Ni picha kutoka hapa, yani kuchomoka kwake Richard Pepina. Nikiwa hapa bishi mtazamaji, ni kwa design moja maridadi tena zaidi. Tunakuangalia kwenye picha The Deadly Bet. Asante sana The Deadly Bet. Ndilo title kamili la horror cinema. Jeff Wincott. Jeff Wincott, Gary Daniels utakuja kuwapata kwenye horror cinema kina Chari na Tilton. Utakuja kupata hapa barishika basi mtazamaji mawazimu kama vile kina Steven Vincent Lee
And if my luck
kwenye Hero Cinema. Michael Delano akawa hapa barishika basi ni moja kati ya watu na basi waliweza kumake sure kwa maana kwa basi picha letu limeweza kuandaliwa vilivyo. Ina maana ni kwenye ruti za ma introduction ya sinema. Steven Vincent Lee kwa jina la Rico utakuja kumpata kwenye Riri Hero Cinema. Na mtazamaji, ikiwa ni kwenye hapa barishika basi mwanzo mwanzo wa sinema zaidi, tunakuingilia hapa barishika basi moja kwa moja hadi kwa upande wa Los Angeles. Wewe ni pahali na ambapo tunakuja kumpata hapa barishika basi jamaa wetu Jeff Wincott akiwa na mrembo wake basi kwa jina la Isabella. Unaona? Ako na manza kwa jina Isabella. Na utaona vizuri tena zaidi mtazamaji hapa barishika basi Ars News ni kwa kasino. Kumbe jamaa wetu amekuwa gabra huku mtaani na vile vile amekuwa fighter huku mtaani. Na sasa wamekuja kumuaga brother yake Isabella. Mwanzo wanataka kuchomoka mtazamaji hapa bila shaka basi Ars News hizi hapo upande wa yani wa Los Angeles. Bado ni kwenye ruti za ma introduction ya sinema. Kuna kitu moja namba basi mtazamaji nataka ushike. Jamaa wetu Jeff Wincott wakiwa na mpenzi wake basi kwa jina Isabella wanataka kuhama huku mtaani. Na kwa hivyo walikuja kumuaga basi brother yake Isabella. Brother yake Isabella mwenyewe anakuwa hapa basi one man guitar. Wewe ndiye Mike Rowe wa Arrows News, huku na Richard E.W. Muchinkina akawa director wa sinema kutuonyesha mwanzo kamera wa sinema na mwisho wa ma introduction. Haya, huyu ni brother yake Isabella.
So that's it. I'm not going to see you tomorrow.
Come on now. Christmas
Na kwa hivyo akamwambia jamaa wetu Jeff Wincott, you better take care of my sister.
or something.
You take care of my sister.
Yeah.
Your hands.
Ujunge, yani uweze kumchunga tena zaidi basi huyu dadangu mwanzo ndiye tu mtu wa familia na babasi nimebaki na yeye.
No.
Haya, na jamaa wetu mtazamaji, licha na kuwa anakuwa gabra, anaogopewa sana na kufanya gabrin huku mtaani. Juu ya hivyo anakuwa moja kati ya watu na babasi wanaingia kwa ring kwenda kupigana. Haya, wakamuaga brother yake Isabella na kisha tume hapa bila basi wakaamua kuchomoka.
Think about
Huku manza anamwambia wacha kugabu wewe, wachana na betting. Lakini akadai lazima tuende hapa bila shaka basi nikilipa deni ya jamaa fulani. Niko na deni ya jamaa fulani kwa jina Rico. Rico ni nani? Rico ni wazimu kwa jina Steven Vincent Lee mwenyewe ndiye huyo. Steven Vincent Lee, umkumbuke kwenye picha kama vile Karate Tiger 7 wakiwa na kina Michael Walther. Olala yayo Steven Vincent Lee mwenyewe hapa bila shaka basi ndiye huyo. Na Steven Vincent Lee
I thought you were leaving town with my brand.
huko nasikia kimwambia jamaa wetu, nilikuwa nadhania unataka kutoka ardhi nyingi kabla haujalipa kadeni. Lakini jamaa wetu ni mtu mzuri, kwa hivyo aliamua kulipa deni. Unaona? Aliamua kulipa deni. Lakini mtazamaji, nataka uone hapa bila shaka basi, wewe kwanza ni nani alikuingilia kwa uwanja? Gary Daniels. Gary Daniels alikuingilia hapa bila shaka basi kwa uwanja. Jamaa wetu akadai juu yeye anakuwa gabra na anajua wale watu wa deni. Alafu cheki mtazamaji venye na ambavyo Vincent Lee anamtazama Isabella. Nataka utazame uone venye na ambavyo Steven Vincent Lee anamtazama basi yule manzi wetu Isabella.
it.
Na jamaa wetu akaamua kubet. Akadai Gary Daniels ni fighter, kwa hivyo anaweza akambetia. Alafu cheki mtazamaji venye na ambavyo Steven Vincent Lee anamtazama Isabella. Oh, no no. Yaani unataka kukatia demu yangu tukiwa na yeye hapa. Manzi namwambia come on. Hatuwezi tukabet. Kumbe jamaa wetu ako na dhao tano. Sasa anataka kuwekelea zile dhao tano.
Lovers quarrel?
Oe.
5 grand on Fletch.
5 grands. Mimi nambetia Gary Daniels. Ndizo hizo pesa. Steven Vincent Lee akamwambia sawa sawa, haina wasiwasi. Kama unataka kumbetia Gary Daniels, haina wasiwasi. Sasa mtazamaji, cheki wazimu kwa jina Gary Daniels. Akakuja akamwambia sikiza, mimi nitakuongeza dhao moja ukiweza kupepeta huyu mniga.
Got a glass.
Ukitandika huyu mniga, ujue nitakuongeza 1000. Gary Daniels kusikia kuna pahali kuna pesa akajua, we mniga we. Ile tafuta Mtazamaji, Gary Daniels alikuwa ndani ya picha kama vile White Tiger wakiwa na kina Gary Hiroyuki Tagawa. Huyu Gary Daniels Basha wako kwa uwanja hapa basi na mniga atichi atichi mimi wanagoga tena atichi yeah. Ah, atichi wewe mniga, wewe mniga ni hatari kubwa huyu, na ndiye jamaa wetu amebetia 5000, amebetia hapa basi 5000 na akaweka hapa basi collateral. Kwa hivyo atazipata zikiwa 15,000. Akiwin atazipata hapa basi zikiwa 15,000. Lakini Gary Daniels maskini wa Mungu alianza kupepetwa. Wewe ndugu wewe unaenda kuhurua we kidogo. Gary Daniels washalala basi wakiwa hapa basi na mwana wifi. Mwana wifi abana machezo wamekula samaki kutosha. Gary Daniels. Gary Daniels ni moja kati ya mafaita na babasi wanapigana ardhi hizi, na hii klabu mtazamaji na kuaga yake basi Steven, yani Steven Vincent Lee. Hili klabu ni lake huyu basi Steven Vincent Lee, na kuna kuaga hapa basi na michezo basi ya fighting. We ala washalala Gary Daniels huku nako sasa Jeff Wincott ni kukaza watu watake wala la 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 muligerege muligerege mugonge tena. Jamaa wetu Jeff Wincott anasema mugonge moja ingine. Fine spring kick. Wala la la. Wa jamaa kugongwa hiyo, zile samaki zote ameshawahi sosi zikageuka zikawa maji. Zikaanza kuogelea kwa akili zake. Mniga akagongwa moja, akasema hata kama ni pesa wacha ikae. Sasa jamaa wetu akawin $15,000. $15,000 mtazamaji, it's not a piece of cake. $15,000 we hiyo siyo pesa hivi hivi babara, hizo ni pesa yani ni chapa moba. Kisha akakuja akampata yule mniga Steven Vincent Lee alikuja kumpata mniga we, yani ukule hizo samaki zote alafu utandikwe kama mtoto. Unawezaje kula hiyo samaki yote? Kwanza ulikuwa umeitisha samaki ya buta, Ulikuwa umesema upikiwe samaki ya, yani samaki ya buta, na ukasema ati upikiwe ugali kilo 5, alafu unatandikwa kama mtoto eh? Steven Vincent Lee, ama ukipenda jina la sinema ni Rico. Jina la sinema ni Rico. Sasa jamaa wetu amefurahia. Mwanzo unasikia wanataka kuhama ardhi zenyewe hizi, kwa hivyo sasa wako na pesa. Imagine $15,000.
We go. There's only 13 more flights too.
Unaona?
You're picking a bad time to leave.
Wako na $15,000. Lakini mtazamaji, Steven Vincent Lee alikuingilia akamwambia, hey, come on. Mbona unakubali hapa bila shaka basi kuchomoka ardhi zenyewe hizi na kuna kitu kubwa inakuja?
You wouldn't have a chance.
Yeah, something big is coming. Na by the way, saizi uko na pesa, uko na $15,000. Si tuingie kwa uwanja, tupigane mimi na wewe. Ukiwin nitakupatia $200,000. We, tabe unegere pesa ciakwa.
Against me.
Give me my money.
Shit.
Oe. Jamaa akafahamishwa, sikiza, nataka uwekelee hizi $15,000. Alafu uongeze collateral. Ukinitandika nitakupatia $200,000. Manza kama nipatie hizo pesa. Jamaa akamwambia manza nyamaza, Isabella nyamaza. Na mtazamaji wanakaaga wakikosana kosana hapa bila kabisa na huyu manzi wake kwa jina Isabella. Sasa jamaa wetu kusikia kuna pahali kuna 200,000 akakubali kuingia kwa uwanja na huyu Steven Vincent Lee makusha. Akafahamishwa kile $15,000.
Also have to take Isabella as collateral.
Yeah, na pia Isabella atakuwa collateral. Ujue nikikutandika nitachukua hiyo $15,000 na pia nichukue demu yako. Jamaa wetu akamwambia, kwani unapiganaga na meno? Kuja tuingie kwa uwanja. Ala, una shida hapa ukitishia mwanaume, mwanaume unatishia mwanaume kitu gani? Sasa mtazamaji, ikawa ni kitanzi baina ya Steven Vincent Lee na jamaa wetu Jeff Wincott. Lakini Jeff alifanya makosa. Mwanzo Steven Vincent Lee ni kitingi cha umeme.
Style.
Steven Vincent Lee ni kitingi cha umeme. Huko jamaa wetu Jeff Wincott anamwambia hapa basi basi wewe unastuka kitu gani? Si unajua venye nafanyiaga wanaume. Unajua venye mimi nafanyiaga wanaume. Bas, acha niingie kwa uwanja nikuonyeshe venye huyu mwanaume nitamfanyia. Hii mtaa tunatoka hapa tukiwa matajiri. Lakini mwanzo Mwambie manze uchunge sana. Mwanzo tukitandikwa manze tutatoka hapa tukuwa tumesota. Manze hana habari kwamba nakwati hata yeye mwenyewe amebetiwa. Manze hana habari kwamba nakati hata yeye amebetiwa. In case jamaa wetu yani awezwe, Steven Vincent Lee atachukua pesa zake jamaa wetu Jeff Wincott, na juu ya hivyo achukue mpaka manzi wake Jeff Wincott. Twende shasha. Lakini mtazamaji, nikufahamishe tu kinagaubaga, Steven Vincent Lee ni waya ya umeme. Cheki. Steven Vincent Lee ni waya ya umeme. Woyeyai, Isabella akaanza kuona kusota. Woyeyai, hana habari kwamba na kwa jamaa wake akitandikwa, hata yeye anachukuliwa basi na Steven Vincent Lee. Jeff Wincott. Chunga sana kijana wetu Jeff Wincott. Kumbuka huyu Jeff Wincott alikuandalia picha kama vile hapa bila shaka basi Open Fire. Jeff Wincott. Guy, ene good mwathani. Hiyo ni dondi mtu anagongo mazi unatoa hapa bado unamwaga damu plus kamasi. Kusimama tena. Pato ingine. Makusha. Jamaa wetu maskini wa Mungu kijana wetu Jeff Wincott. Jeff Wincott. Wekele wengine. Wekele wengine hapa bila shaka basi videdri tena zaidi basi na heri jitu kwa jina Steven Vincent Lee. Mwanzo Steven Vincent Lee, kusema ukweli mtazamaji hapa bila shaka basi ni jitu na ni mdedri. Sasa wakati kijana wetu alisimama, Steven Vincent Lee cheki venye alimfanyia. Wow! Kisha oh yeah. Kuwagwa hiyo kasema wacha pesa ikae. Wacha pesa ikae, hata demu yangu acha aendwe na yeye. Kama hiyo ndio vita na ambayo nitatandikwa, lakini athiĩ na ciothe. Sasa wacha manzi aende. Kabua wewe ni wangu kutoka leo hii.
I gave you all her money.
I gave you all the money. Lakini akabua alikuwa amekubetia.
He put you up as collateral.
Yeah, alikuwekelea hapa bila shaka basi kama collateral.
Bet me?
Unataka kusema ameniweka kwa bet, mimi sasa nafaa kukuliwa kama pesa? Akaabua ndio. Sasa manzi alikasirika. Yaani ndugu hii inasema ati wewe ni boyfriend yangu, kumbe yani unanibetia. Mpaka mimi unaniwekelea hapa bila shaka basi kama do. Never. Never ever. Yaani pesa zimekuliwa na sasa pia mimi nafaa kuchukuliwa na Steven Vincent Lee. Badala ya kumwambia pole, pata kofi. Guy, sweetheart, si unafaa kuniambia pole? Nikwambie pole wakati umeshanipeana. He, we mwanaume, wachana na huyo muoga. Kuja twende, kuja ukasikie venye anasikiaga. Guy. Yaani sweetheart unasema unataka kwenda ku si ni wewe umenibetia, wacha niende nikapeana juu hivyo ndivyo ulikuwa nataka. Sasa mtazamaji, usiku wenyewe huo huo akarudi tena kwa brother yake mazi wetu Isabella. Unaona? Akarudi tena kwa brother yake mazi wetu Isabella. Olele yai. Muthana naye anakuwaga one man gitara wambia, twareire ngima wewe tukinyua muhu tukiria manyeni.
Susan,
Unaona? Yeye hapa bila shaka basi anakuwaga mwanamuziki huyu basi brother yake Isabella. Hey.
what are you doing back here?
Ni nini umerudia?
Talk to you.
Ako wapi Isabella?
That's it, fellas. Okay? Okay. Tomorrow. What are you doing back? Jesus Christ.
Jesus Christ, nike modo kwani umegongwa na gari la moshi? Unasema ati kugongwa na gari la moshi. Unajua nimeenda nikapigana na Rico. Ukapigana na Rico?
No.
Akamwambia acha kupigana na Rico mpaka Isabella ameniwacha.
I screwed up big time. So what do you think? I don't know what to think.
Hata sijui nifikirie nini. Ukweli ni kuwa nimetandikwa hapa bila shaka basi nikanyang'anywa mpaka demu.
Tell me the truth. Yeah, the truth is I had 15 grand and I blew it.
Yeah, nilikuwa na 15,000 na sasa zimekuliwa na juu ya hivyo nikanyang'anywa mpaka demu yangu.
Doris.
Ule ungetunywa muhiki atia? Unawezaje kubali kunyang'anywa demu? Kamwambia sio kukubali, ni kutandikwa unakosa kufikiria. Ushawahi tandikwa ukakosa kufikiria. Sasa Fafara unaenda wapi kama hauna kakitu unaenda wapi? Akamwambia fanya hivi, nipatie kadhaa at least niweze kumaintain. Hayai! Yaani uniambie umenyang'anywa dem na huyo dem ni sister yangu na sasa unataka nikukopee. Hey, Fafara wanaume unajua ni kuokoleana. Ya, ongeza zifike hata kama ni dhao tano. Kawina ngoma wewe, dhao tano nakutolea wapi? Chukua dhao. Akampatia dhao na akamwambia hapa break basi ajue hiyo ni deni. Unaona? Hiyo itakuwa ni deni. Na jamaa wetu akajua basi.
Mimi juu nakuaga gambura. Hii dhao na ambayo nimepatiwa, ai, hii naenda kuiwekelea. Alele ai. Jamaa wetu akaamua kwenda kuwekelea ile dhao na ambayo amekopewa na brother yake Isabella. Wakati huo huo, Isabella naye sasa mtazamaji ako kwa territory zake hapa basi Steven Vincent Lee. Hebu imagine mtazamaji, mtu akiwa amekutandika, achukue pesa zako na achukue mpaka demu yako. Elewa, hakunaga madharau kubwa kama mtu akunyang'anya demu baada ya kukutandika.
Come on.
Sasa cheki jamaa wetu anatazama na jicho moja kama pikipiki.
I'm already in bed.
Sasa alikuja kwake hapa basi kwa beshte yake Isabella manze kwa jina hapa basi Magi kumuuliza, "Hey, umemuona Isabella?"
She's at Rico's.
Kamwambia Isabella wako na Rico. What?
Yeah, you did.
Wewe ndio ulifanya aende kwake Rico? Punde si punde, kumbe Gary Daniels naye ananyanyuaga huyu demu kwa jina Magi. Hey, huyo ni nani?
A friend.
Where's Bill?
He went to San Francisco.
Ni beshte yangu. Oh, beshte yako usiku mnahana shati?
Suppose Bill drove you.
Na boyfriend yako unajua ni beshte yangu.
Thank Angela.
Kamwambia sio venye unafikiria, sio venye nafikiria. Mnafanya nini bila shati? Yeye hana shati na wewe hauna nguo. Niki mureka? Na ni utuku. Ni nini mnafanya?
Well, Bill, are you?
Come on man, wacha kuwa nini? Hakuna jike ya nini moja. Hata hakuna jike ya nini moja. Ni nini hiyo unaita nini? Alright. Wakati huo huo mtazamaji, tukuje kuona hapa bila shaka basi venye na ambavyo mambo ilivyo. Mwanzo hebu tukuje kupata hapa bila shaka basi Isabella. Naye Steven Vincent pia akaanza kumwambia Isabella, sasa unaona maisha yenye mimi nakaaga. Sasa akamwambia hata mimi nashidaga, wanaume wengine wanashidaga wakisema hao ni wanaume wa kazi gani? Imagine mtu hana swimming pool yenye iko na maji inachemka. Kamwambia wacha kuwa ati niko na swimming pool iko na maji inachemka. Mimi hata niko na nini? Swimming pool ya nini? Ya wine. Bali unaenda unaanza kuswim ndani ya wine, unakunywa wine, unaoga na wine. Vitu kama hizo. Enyewe Manze anampenda jamaa wetu Jeff Wincott. Lakini Steven Vincent Lee ako na pesa kumliko Jeff Wincott. Kwa hivyo hata maisha namba hapa bila shaka basi Manze anawekwa na huyu Steven Vincent Lee ni maisha ya hali ya juu.
Thank you.
Sasa Steven Vincent Lee elewa bado ni mwanaume. Na mwanaume yote mwenye ako na maadashu akiona demu mzuri lazima hapa bila shaka basi anataka kusikia nini? Anataka kusikia hapa bila shaka basi pahali na ambapo Manzi amefikisha utamu. Na kwa hivyo enyewe ilikuja kumwambia Manzi wetu Isabella, kweli wewe ni mrembo na wewe ni mzuri.
Hey.
Manzi akamwambia nataka kwenda.
I can stay with
I have a guest room.
Akaambiwa hapana, hakuna pahali unaenda, utakaa hapa.
Really?
Kwani unanilazimisha? Hapana, si ati nakulazimisha, wewe ujue ni mali yangu kutoka leo hii. Guy, ati mali yako? Akaambiwa hapana. Ulikuwa kwa bet na nimewin bet, na wewe ulikuwa hapa bila shaka basi party ya kitu yenye inawiniwa. So wewe ni mali yangu kutoka leo hiyo. Haya, na jamaa wetu Jeff Wincott baada ya kukopewa ile dhao, huo huo usiku mtazamaji, akakuja kwa kasino ingine. Mimi ni Gabura. Zikichoma saidi moja naenda kujaribu hiyo saidi ingine. Why? Akakuja hapa bila shaka basi mtazamaji kwa kasino fulani na basi na kuaga na machainiza. Unaona? Akakuja kwa kasino na basi na kuaga hapa bila shaka basi na machainiza. Wewe washalala, na anajulikana kila pahali, maana unasikia he's a gambler. Yeye ni mtu wa kuwekelea beta. Jamaa wetu yeye mwenyewe ni mtu wa kuwekelea beta. Unaona? Ni wale wanaitagwa ma investor. Washalala. Alright. Kwa hivyo jamaa wetu alikuingilia na akaamua sasa hapa bila shaka basi kuwekelea ile dhao nambo bado ni mkopo. Kumbuka hii dhao mtazamaji ni kukopewa, amekopewa. Wewe kwa uwanja nako kuna jamaa hapa bila shaka basi kuna wawili na basi wanapelekana juu. We, wanapelekana kupelekana cheki. Ai wewe, huyu mtu ananinyoga bwana. Ananinyoga. Unaita nani? Hapa ulikuja kutafuta pesa nani? Na wenye namba unatafuta pesa na wao ni wanaume. Kwa hivyo akipata nafasi anakuwekelea baya mbovu. We Aisha. Kijana wetu Jeff Wincott. Jeff Wincott anasema hii sijawahi choma bet mbili. Siwezi nikachoma bet mbili mfululizo. Moja imechoma, so leo hii najua lazima itaingiana. Elewa kama kuna watu wanakuaga na vichwa baya ni mainvestor. Hata akikuliwa bado wako na hopes.
Bado itaingiana. Haya, alikuingilia hapa bila shaka basi mtazamaji kwa ile klabu. Alidunda kwa kile kile klabu na kisha akapata hapa bila shaka basi, hey, manza namuuliza, hey, what happened? Ah, ni mwewe umekuja ukanigoga kibahati. He, mwewe ukagogwa na mwewe? Ah, ni kĩrũgĩ gĩoka ũguo kĩa mystic kĩa ngũtha gĩkuonete tarĩ gĩkĩngĩ. Ati mwewe ulikuwa umeona hapa bila shaka basi ni kama ni nini? Ni kitingi kikwara zenyewe hizo. Kisha jamaa wetu akacheki akadai, unaona hawa watu wawili wanapigana, mimi nimebetia mwenye akona black. Huyo mwenye amevalia nyeusi ndiye na ambaye nimebetia. Basha. Sasa kwa uwanja nako kulikuingilia hapa bila shaka basi mtazamaji, maboys wawili na ambao sasa ni hatari. Cheki. We, kwa uwanja kumekuja mavijana wawili na ambao hapa bila shaka basi ni tisho tena zaidi. Cheki. We. Sasa wacha kwanza jamaa wetu aone mwenye amebetia venye na ambavyo anapelekwa. We, no we narogama, mbona unakubali kutandikwa? Simama kama mwanaume. Misa. Wala la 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 la. Jamaa wetu amebetia mwenye amevalia nyeusi. Patoteke. Woye yai. Hizo ni pesa yako irathi. Hizo ni pesa zangu zinaenda. Hizo ni pesa zangu ziko karibu kwenda. Mundu uria ni kuhurwo mani. Asante. Maridadi. Wewe ni maboys wa Dedri. Kwa uwanja hakukujagi tumegojwa. Hapana, kuna kuja watu wa Dedri. Kijana wetu Jeff Wincott amebetia huyu mwenye amevalia black. We ana Aish Misa Osa wewe, kumbe jamaa wetu Jeff Wincott anajua huyu jamaa anakuwaga waya ya umeme, anajua haka kajamaa kanakuwaga kamekauka, unaona, anajua haka kabeshti kanakuwaga kamekauka. Kwanza kuona mwenzake amesimama, cheki venye mwenzake alifanyiwa, cheki mwenye amevalia red venye na ambavyo alifanyiwa, patwa moja kisha patwa penalty. Wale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 . Ah, hiyo pena mani ni njega, hiyo pena iko poa juu. Akasimama kufanya makosa, kusimama patwa nyingine, wala la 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 la. Jamaa akakubali kushindwa. Ah, jamaa yetu basi pesa zikaingia. Alikuwa amewekelea dhao, sasa juu yake amepata dhao ingine. Basi akamwambia huyu manze, fanya hivi juu inaonekana pesa ziko, fanya hivi juu niko na dhao mbili, nipatie mafighters wawili. Unaona, nipatie mafighters wawili niingie na wao kwa uwanja. Nikipepeta hao mafighters wote wawili utanipatia zikiwa dhao saba. Manze kamuuliza dhao saba utolewe wapi? Kwanza unataka kupigana na mafighters wawili kawe na ngoma. Acha niko haradi muharu. He mundu wa ndakaria. Mimi nimesota juu kuna mtu amenitandika na akaninyang'anya bibi. Sasa nataka hapa basi kama nitandike wanaume nisikie vizuri. Bas, waka make deal. Apigana na mafaita wawili apatiwe zikiwa dhao saba. Mpaka basi anashindwa. Kwani Jeff Wincott anaona akiwa mdedri namna gani? Mwanzo anaitisha wanaume wawili wapigane na yeye. Haya, sawa sawa. Jamaa wetu akakuingilia kwa uwanja. Basha. Na kwanza sasa ametafutiwa wale wa Dedri mwanzo. We, kuna mamuruki wako ara zenyewe hizi. Basha. Jeff Wincott na akona hasira ametandikwa na akanyang'anywa bibi. Akona hasira za kutandikwa na kunyang'anywa bibi. Gatunywa mutumia. Na nyang'anywa bibi, nanyang'anywa bibi, nauliza nanyang'anywa bibi. Unanigoga na unaona nimenyang'anywa bibi. Kunyang'anywa bibi mnafikiria ni mchezo? Toka, nimenyang'anywa bibi wasi. Karithi toge gutunya mukaguo. Kwani ni sisi tumekunyang'anya bibi yako juu unatutandika na machungu nani? Nanyang'anywa bibi. Bibi yako anaenda na yeye na mnakuja kuleta mchezo. Mnanyang'anywa bibi na mnakuja kuleta mchezo nani? Toka kisha patwa dodi. Wala la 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 la. Kisha wote wawili kusimama, cheki venye aliwafanyia. Asante sana. We Jeff Wincott, wote wawili kara eni dhao saba zikaingia. Asante sana. Dhao saba mtazamaji zikaingia design kama hiyo. We walala yai. Jeff Wincott bana machizo. Haya, Kisha hatimaye sasa jamaa wetu akaamua kurudi hapa basi kwake manyumbani kwenda kupumzika. Lakini mtazamaji, ajabu ni kuwa baada ya bibi yake sasa kuweza kuchukuliwa basi na Steven Vincent Lee, baada ya manzi wake kuchukuliwa na Steven Vincent Lee, sasa alikuja akachukua night dress yenye mama alikuwa anavaa. Kai! Yaani hii ni night dress ya bibi yangu na bibi yangu ako na mwanaume mwingine. Hey, kweli wanaume hawatakagi mchezo. Wanaume hawatakagi mchezo. Yaani ametandikwa na bibi yake akaendwa na yeye. Wee! Kijana wetu kujiwekelea hapa basi, mtazamaji, alikuja kujisikia mwendo wa kitu saa 4 za asubuhi. Na sio kujisikia, ni kuamshwa aliamshwa.
Angelo, it's Charlie. Open up.
Hey, Vavarai unalala hadi mchana namna gani bwana? Sima yani amuka uweze kufungua mlango bio bio. Haya ni jamaa fulani basi kwa jina John. John na yeye anamtafutiaga jamaa wetu Jeff Wincott. Pigano. Kama kuna pigano na ambazo hapa basi ziko mtaani, Jeff Wincott anakuja na abiwa na John, kisha wanaenda hapa bishi kufanya betting. Unaona?
Who is it?
Wewe ni nani?
It's Charlie, open up!
Come on man, ni mimi, wacha ujinga bwana. Si unalala unawezaje ukadozi mpaka saa 4 za mchana? We. Unalala mpaka saa 4 za mchana, nimekupigia simu, simu yako inenugu. Yaani mpaka umeweza. Hey. Kweli wewe ndio unaishi maisha poa. Haya.
You got something for me?
Yeah, I got something for you.
Ya, kabwe kuna pesa ziko ardhi hizi.
5 grand.
Kuna mtu amebeti dhao 5.
Win.
Naona kuna dhao 5, kuna beti ya dhao 5. Wacha kwanza yani John aone venye na ambavyo Jeff Wincott anafanana.
6 o'clock.
Yeah, and the game starts at...
We. Vavarai. Kwani umekanyagwa na gari la moshi? Modo, kwani umekanyagwa na train kwa nini? Sura yako inakaa kama umekanyagwa na train bwana. What happened?
I heard Rico beat you out a lot of dough when Isabella took off from him.
Yeah, nimesikia ati Rico alikutandika na akachukua bibi yako. Jamaa akamwambia,
What you talking about?
I don't know what you're talking about.
But I heard.
Ai, Vavarai, ndivyo nilisikia.
Yeah? You heard wrong.
You heard wrong. Unaona? Aweze akakubali ati alitandikwa na bibi yake akaendwa na yeye. Kuulizwa kama ni kweli alitandikwa na Rico, akadai ni kweli alitandikwa na Rico, lakini bibi yake hakuenda na Rico. Lala yai. Elewa, hakuna mtazamaji aibu kubwa kama kutandikwa alafu unyang'anywe bibi. Hey, hey. Hakuna aibu kubwa kama kutandikwa na mtu alafu akunyang'anye bibi.
Better fighter.
Alright. Na kisha timu hapo Brisk basi akafahamishwa kwa territory zake Greek. Mwanzo kuna mother fulani mtazamaji kwa jina Greek. Greek na yeye huwaga anaandaa pigano. Unaona? Ako na klabu na huwaga hapa Brisk basi anaandaa pigano. Sasa Jamoto amefahamishwa hapa Brisk basi kuna pigano na ambapo basi kwa aznyo hizo na kwa lile pigano kuna yani utaweza kupata $5,000. Mr. Greek mwenyewe ndiye huyo.
What is this? Time conscious week? You want my money or go someplace else?
Hey, what's with the sensitivity bit? Sit down, kid. I'm only messing with you. Got that, Johnny.
Haya, Jamoto alikuja na kisha timu hapa Brisk basi akatoa pesa zake za kuwekelea. Alafu akachukua pesa zake Mr. Greek. Cheki, akachukua noti yake Mr. Greek, akapea huyu dem. Mr. Greek akamwambia, "Hey, come on man.
Hey, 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 hey.
Hey, unapeana pesa zangu namna gani?"
With your own money.
Wacha venye napeana pesa mpaka zenye amewekelea akores 500.
You can pop any bitch in this joint for 20.
That's what I like about you. All class. He's short 5 grand.
And you're short 5 grand.
Yeah, ukores ya 500.
You want 15 dimes on the Rebels minus 7? That's a sick bet.
Hey, they're gonna win.
Akamwambia Mr. Greek, nitaingia kwa hii vita na nitapigana nitawin. So, fanya hivi. Hata kama kwanza sio 500 ni giri 5, 5 grands. Grands basi ina maana hapa bila shaka basi kikingi ni kama venye tunasema tenga moja. Sasa grands ina maana tenga 5. Kwa hivyo bet ni 15,000.
Unaona? Beti mtazamaji ni 15,000. Na tano ni kukopa, amemkopa huyu Mr. Greek. Na mtazamaji, Mr. Greek ni gaidi. Huyu ni jambazi, huyu ni gaidi, huyu ni wazimu bana. Wakati huo huo, hapa napo mtazamaji, bado kuna nini? Bado kuna pigano ziko Aros ni wezi. Jamaa wetu amekuja kubeta. Wewe, ala. Kijana wetu Jeff Winnicott. We, hapa napo kuna wanaume wanapelekana kupelekana, cheki. Kuna wanaume wako Aros ni wezi wanapelekana kupelekana. Kumbe jamaa wetu naye anasikiza yani anasikiza game ya The Red Devils na Arsenal. Unaona The Red Devils walikuwa wanacheza hapa bila kabisa na Gunners. Huko kaulizwa, "Hey, leo una bet?" Akadai hapana, leo nimekuja kukula njugu, kisha timu hapa bila kabisa nikiteremshaga na kamnyweso huku nikisikiza Red Devils. Asante sana. Wewe. Kwa uwanja nako mtazamaji, kuna wanaume wanamenyana kiume. Kuna wanaume wanamenyana kiume na kuna kamoja kafupi lakini ni wazimu. Kuna kamoja kafupi lakini ni hatari haka cheki. Kanaangushwa kanasimama. Kanagongwa kanagongeka lakini bado kanaendelea. Wala la la la, kugongwa kanagongwa kanagongeka, kanagongeshwa kanagongeshwa tena tena na tena, kisha kanasimama na kanaendelea. Ni kamoda. Wala la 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 la. Aisha. Na bado jamaa wetu bado wanasikiza hapa bila shaka basi game baina hapa bila shaka basi ya The Red Devils na Gunners. We! Wekwa kando na kisha kale kamoda shasha. Kale kamoda ni kamoda kakikweli. Wala la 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 la, kanawekwa chini, kanasimama na bado kanaendelea. Ni kafupi kabaya, ni kafupi lakini kafupi kabaya. Wewe watu wamebabika tena zaidi basi na hiyo pigano. Kamodo gaka ni kanini koru we mutwenyui. Na unaona kamenyolewa hapa basi basi kanakaa kama kako na kipara kichwa mzima. We kanakaa kama kako na kipara kichwa mzima. Kai na kamodo gaka ni komo we ndirakahura na gatira igua ndu. Sasa mwenyewe anapigana na kale kajamaa. Anakatadika, amekatadika zaidi ya dakika 40 lakini wapi hakahisi chochote, kamekauka. Wewe. Kisha Safari unataka nikuvunje shingo nani? Mimi ni mzee na mimi nimekauka. Mimi ni mzee na nimekauka. Kisha cheki mtazamaji venye yule fighter alifanyiwa. Cheki, mwanzo aliwekwa hapo basi joint dislocation kwa mikono. Kuwekwa joint dislocation kwa mikono. Sasa hata akirusha mateke wapi? Hazifiki kwa kale kabuda. Wa! Na kisha akakamatwa mikono yote miwili, cheki. Kamatwa mikono zote miwili kisha na kisha hatimaye wa! Kisha Aisha. Yaani kwa hizi vita mtazamaji hakuna mama ya mtu. Kwa hizi vita hakunaga mama ya mtu.
Somehow, Morris passes to Williams. Williams takes it up to the right side. Bounce pass to Morris, taking things slowly now, trying to get something set up.
Bado jamaa wetu anasikiza muziki, yani bado anasikiza hapa bila shaka basi game. Kisha kukakuja wengine ke unaina menela ke unainama unainama kitu gani? Unakuja hapa kuinama unainama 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 kitu gani? Vita zimechacha mtazamaji hapa bila shaka basi kwa ringa. Kwa ringa. Kwa ringa. Ai, mambo ni nyingine tofauti cheki. Asanta. We wanaume hapa mtazamaji hawacheki na wengine. Ndokagwthambia nie mimi nimeku wewe cheki teke nani standing angle kika. Standing angle kika. Asa kisha pato ingine nini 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 pato ingine. Woi, mtoto wa wenyewe. Mtoto wa wenyewe. Oh yeyai. Pato tena. Ngai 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 ngai. Aya wewe. Inaitagwa hapa basi direct shot full body. We, direct shot full body. Oi. Imagine mtazamaji kama tandiko hivyo vyote na bado ako na nguvu ya kusimama. Na yeye wakati alipata nafasi, cheki venye alifanyia mwenzake. Wa wa kisha patwa. Sima sauti dira. Wekwa Ando. Yeye amepigwa vita mingi, lakini naye wakati alipata chance alimalizia mwenzake biu biu. We! Kupata nafasi aliweza kumalizia mwenzake biu biu. Kisha na Red Devils.
Stevens nailed four with a spectacular slam at the end of the second quarter. The questions now are whether Coach Bill Isham can rally.
Red Devils bado wanacheza na bado jamaa wetu wanasikiza. Wakati huo huo, wewe kwa uwanja kukakuja wengine sasa wanaomba basi wanatumia masilaha. We! Hawa sasa wanatumia masilaha cheki. Oka. Aya, hayae. Kuna mwingine ako na haraka kama umeme. Kuna mmoja ako na haraka kama umeme cheki. Inda, inda wewe. Ai, unanigoga aje maze, sioni zikikuja. Ndio, niko na spidi kama umeme. Jamaa wetu Jeff Wincott. Jeff Wincott yeye amekaa hapa bila shaka basi ruti kando tu. Yeye anakula jugu zake huku akisikiza game. Huku nako kwa uwanja wanaume bado wanatafuta pesa. Guthukia thura thondeke mbeca. Ni kuharibu sura nitengeneze pesa. Ni kuharibu sura nani nitengeneze miado. Sina ubaya na wewe, hata hauna deni yangu, hata haujachokoza demu yangu, lakini mimi ni pesa nataka. Roviania hii, roviani, pesa ndio kitu na ambao nataka. Ni pesa mimi ninataka isei, sina ubaya na wewe.
He pump fake past Adriano. Adriano, no look pass to Stevens. Stevens slams it home for two.
Eni naye jamaa wetu anashangilia. Mwanzo the Gunners wametandikwa basi na Red Devils. Wakati huo huo, we kwa uwanja mambo ni different. He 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 he, he, kwa ground mazee mambo ni different. Toka osa kisha kamatwa na kisha we ukikaa wrong side unavunjwa unamalizwa. We abana chiza kwanza, wakati mwanaume ameambiwa kuna pahali kuna pesa. We huyu walitandikwa na kisha timu basi akavunjwa shingo. Huku nako jamaa wetu bado anasikiza game.
6, the Red Devils. The Red Devils win it.
The Red Devils win it. Jamaa wetu alikasirika, kumbe ni mtu wa Arsenal. Goma. Tungehurwo atia ni Man U. Tunawezaje pigwa na Man U? We!
What?
Unajua hiyo saa hiyo radio manze ilikuwa yangu man. Unafaa unilipe.
You want money?
Nikulipe?
Huh?
You want money?
I owe one guy $5,000.
Niko na deni ya mtu 5,000.
And 1,000.
Niko na kuna mwingine amenitandika akachukua bibi yangu na unataka pesa. Eh?
You want money?
You want money, eh? Unataka pesa. Come and kiss this. Kwanza, mnaitisha, mnaitisha, mnaitisha. Nani pesa? Ni nani? Mnaitisha pesa wasia. Kuitisha sikatai, mnaitisha. Lakini mnafahamu jua ni nani mnaitisha pesa? Ndikire muharu muno. Toka. Asa. Kisha wekwa kando kisha asa. Wala la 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 la. No mretia besha. Wewe kwanza unakuja na rungu, leta rungu na kisha patwa. Oye, mbona unanitandika na rungu yangu mwenyewe? Mkiitisha pesa, mnafahamu jua watu wako na madeni. Goma. Unataka nikupatie pesa madeni za watu nitalipa na nini? Na kwanza nimenyang'anywa mpaka bibi. Chenye kinamkasirisha jamaa wetu ni kunyang'anywa bibi. Na sio tu kunyang'anywa bibi, kutandikwa mpaka akanyang'anywa bibi. We! Olele ya yeah. Jeff Wincott.
Who the hell are you?
Jeff Wincott hapa bila shaka basi mambo iko design kama hiyo. Wakati huo huo, hebu tukuingilie kwa territory zake Steven Vincent Lee.
You're not going to keep me here against my will.
Keep you here? You're not a prisoner. You're my guest.
Oh, yeah? Well, you're good.
Sasa manze kujaribu kuchomoka upande wa nje, wapi anazuiliwa.
Look, I've been here for 2 days.
Manze kamwambia nimekaa hapa siku mbili, sijui nini nini ambapo mnasema sijui ati oh, akaambiwa we ni mali yangu. Nilibet nikatandika bwanako nikakuwin. Ati ukanitandika ukaniwin. Sasa unawezaje tandika mtu uniwin? Akaambiwa kama unataka kwenda salon, chukua hizo pesa.
What's that?
No shopping money. Enjoy.
Enda ufanye shopping.
No, thanks.
Asanti, ati asanti. Unasema asanti nini? Si uchukue pesa. Manza akamwambia okay, haina wasiwasi.
Be back for dinner?
Kama unataka hapa bila shaka basi kwenda out, well and good. Chomoka uende. Lakini popote unaenda unafuatwa na bodyguard wangu juu wewe idoshi yako wewe. Wewe ni mali yangu kwa hivyo. Utafuatwa basi na bodyguard. Haya, hebu tukuje sasa mtazamaji kuona venye namba vya hapa basi mambo ilivyo. Nakumbuka jamaa wetu wako na deni. Haya, na unaona na kuna.
Tabia mbaya mbele ya watoto. Jamaa wetu ako na deni yake Mr. Greek.
Who is it?
Mr. Greek alikuingilia.
Where's my money, kid?
Pesa zangu ziko wapi?
Something came up. Need a couple days.
Manzi, nilienda nikawekelea mazibeti kachoma. So nahitaji manzi uniongeze masiku. Hey!
When they come around.
Yaani wewe uende ubeti na pesa zikuliwe alafu uniambie nikuongeze masiku upate pesa.
The juice.
Akaambiwa sikiza.
I told you.
All I need is my money. Jamaa akamwambia, I told you I don't have it.
That's all.
But I'll give it to you.
You know, anybody else and I have him put a bullet in their back.
Akaambua madeni na ambazo uko nazo za watu, wewe unafaa kuwa umepigwa marisasi mingi sana. Lakini ujue sasa uko na deni ya mtu mbaya.
A chance to work it off, kid.
Nitakupatia nafasi.
Johnny is a little short of help.
Na niko hapa basi na mamuluki kwa jina Johnny. Na sasa kama kuna wazimu mwingine mtazamaji ni hili jitu. Ni Kimothea lakini ni wazimu roho mbaya. Kama unasikiaga kamati ya wivu ni huyu Johnny, masenari wake Mr.
I thought we were...
Greek.
We are.
Okay. Akamfahamisha jamaa wetu Jeff Wincott.
Make me change.
Juu uko na deni yangu ya 5,000 utanifanyia kazi. Alafu cheki naye Johnny akachukua saa akamwambia, hey, a nice gift from you to me.
Nice gift from you to me.
Jamaa anachukua saa na anamwambia jamaa wetu ati nice gift from you to me. Ati asante kwa kunipea hii zawadi. Na unaona jamaa ndiye amejichukulia. Yaani wanaume mtazamaji wanakuwa na madharau. Mtu akuje kwako achukue kitu na akwambia ati asante kwa hii zawadi. Haya, sawa sawa. Kisha hatimaye jamaa wetu akaamua kuja kubonga hapa basi na Isabella. Unaona? Aliamua kumtafuta Isabella abonge na yeye aone hapa basi kama mambo inaweza kuwa fiti. Sasa hebu imagine mtazamaji ukibonga na mtu mwenye ulibet.
Talk to you.
Hey, I wanna talk to you. Na unaona Isabella amekuja hapa na bodyguard right on time. Jamaa wetu naye akakuingilia na wako pamoja na kile kijitu kwa jina Johnny.
But every time.
Maana namuuliza sasa ni nini unakuja kufanya hapa? Huh? Ulinibetia?
No, but I'm sure you're going to tell.
Uliniwekelea kama bet?
Give me the
Akamwambia come on, nataka tubonge.
You know what, Angelo? I'm not.
Maza kamwambia get the fuck out of my way.
answers on.
Ki, wewe ni demu yangu, lazima tubonge tusikizane. Mimi sio demu yako, mimi ni demu ya Rico. Na waiguba.
Speak here.
Waenda kusimama. Wao kama modhi iko wewe. Fafari unaona venye niko na tumbo kubwa. Johnny anaona masenere wake Steve ni Vincent Lee amesimama na yeye anasimama na anamwambia kona tumbo kubwa kumliko. Johnny anakuwa roho mbaya nani? Venye hujawahi ona. Haya, jamaa wetu akamuita Isabella akamwambia sikiza Isabella.
Stay with Rico. No, I do care. Get away from him. That's all I can tell you. He's bad news.
Akamwambia huyo mtu ni gaidi, huyo mtu ni jambaz. Mtu ni jambaz. Si heri huyo jambaz kuliko wewe unaenda kunibetia.
I broke.
Akamwambia unajua sana nilikuwa nataka pesa. So at least ningetaka hapa basi tupate pesa.
I'm telling you this time.
Sweetheart, najua nitatoka hapa na nikitoka hapa tutakuwa na pesa.
I'm gonna buy
Sasa sikiza.
Exactly.
Maana namwambia kila wakati unaniambiaga hivyo. Unaniambia tutahama kwa hii mitaa ndio uache kubet. Akamwambia I swear.
1 week.
1 week tutatoka huu mtaa, tutaenda pahali popote na ambapo unataka Seattle.
I'm leaving this stinking town. Even this time you'll be a rich woman, I know.
Hata kama ni Seattle.
I'm saying it now. We'll get the car and we'll drive.
Sweetheart, nitakuweka maisha mzuri sweetheart.
Like, hell, go.
Pahali popote Seattle, pahali popote kwenye unataka nikupeleke nitakupeleka sweetheart. Elewa, manze kisha kupenda mtazamaji amekupenda. Sasa manze kuambiwa hivyo akaingia box, lakini kukumbuka maisha na ambayo anawekwa na Steven Vincent Lee, akamwambia forget it, I already like Rico.
Forget long before I finds you. I like Rico.
Yeah, nimeanza kumnokinoki Rico.
He's good to me.
He's good to me na ananiweka maisha mzuri.
Why don't you just leave me alone?
So tafadhali wachana na mimi uende kabisa. Lakini kumbe manze mtazamaji alikuwa anataka kubembeleza bembelezwa. Lakini elewa, ukiambia mwanaume kwa sura yake ati I like somebody else, hakuna mwanaume na ambaye anaweza akakubembeleza. Mwanzo mwanaume ni mjanja, anajua mapenzi siyo ya kulazimishwa. Sasa manze alikuwa anataka kubembelezwa akapata ameharibu. Sasa jamaa wetu akachomoka.
So we got a problem with the rub? Nah, it's
Unaona?
Jamaa wetu akachomoka akasema, okay, ndakiregwo ni ndaregwo ngũgĩka atĩa?
Specific.
Kama nimekataliwa nimekataliwa. Haisuru.
Gamble.
Na akaamua kuchomoka.
Okay.
Haya, kisha timu sasa mtazamaji akachomoka hapa basi na huyu Johnny.
Don't gamble? No.
Huko namuuliza Johnny, what do you do for kick?
What are you writing a book? Get in the car. I'll show you what I do for kicks.
Yeah, nitakuonyesha kenye nafanyaga hapa basi kujibamba. Hai? Kisha wakati huo huo akakuingilia hapa basi manzi wetu Isabella ni wakati anarudi kwake Steven Vincent Lee. Kamwambia, you know what? I have a surprise for you.
Be a surprise, wouldn't it?
Yeah, niko hapa basi na ka surprise. Wewe Liko sasa naye leo lazima ajipendekeze juu anataka kukulia modo. Unaona? Liko lazima akae akijipendekeza hapa basi kwa huyu. Naelewa marafiki wanakuwaga wabaya. Wakati mmoja walikuwa mabeshte na jamaa wetu yani Jeff Wincott. Sasa amemtandika Jeff Wincott, akachukua demu yake na sasa Eddie anamkuraga. Kisha akamnunulia hapa basi zawadi ya Diamond. Akamnunulia hapa basi chain ya Diamond. Wewe maza naye kuona amebaiwa hapa guy, ino ni chain ya Diamond mwathani. Ũyũ ndĩramũhe nginya ũrĩa ninampea mpaka hii nyumba ibomoke. Kwani iko nini? Manze kubaiwa hapa basi chain ya Diamond. Hata hakujua akijiwachilia kwake Steven Vincent Lee. Na hii mtazamaji ni mawaidha mimi nakupatia. Kama kuna demu na shidara ukikatia, unamwambia ati utamnunulia sijui nini. Unajua siku hizi wanaume nasikia ati no Google itu. Tinaweza nikakununulia mawigu uwekage kwako uchezage nayo. Wacha kushinda ukipromise demu vitu, enda umnunulie umletee. Haya, na jamaa wetu alikuja akaleta hapa basi yale zenye hizi na Johnny. Kumbe kuna mzee fulani ako na deni ya Mr. Greek. Ameshindwa kulipa. Akaambiwa wewe upite mlango wa nyuma. Kuna mtu atapita nini? Kuna mtu atakuja hapa basi kujomoke upande wa nyuma. Huyo mtu ako na deni ya Mr. Greek. Na juu na wewe uko na deni yake Mr. Greek, lakini lazima ufanyie Mr. Greek kazi. Sikiza, yeye ako na deni ya Mr. Greek. Kwa hivyo lazima afanyie Mr. Greek kazi ili alipe deni yenye ako nayo ya 5,000. Ako na $5,000 zake Mr. Greek. Hapa napa kuna mdha mwingine ako na deni yake Mr. Greek. Sasa jamaa wetu ameletwa hapa ili aweze kuitisha nini? Ile deni. Kumbe mwenye boma aliambiwa na Johnny ati kuna mtu anataka kuiba kwake. Sasa cheki Johnny venye alimweka Jeff Wincott taabani. Maskini wa Mungu. Pata machupa. Kisha pokea yake hiyo. Gai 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 gai. Kumbe ni wale wazee wa wakati wa Maumau. Nge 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 nge. Ni wazee wa wakati wa Maumau. Kimwana, unakuja kuiba kwangu na unaona mimi ni mzee wa wakati wa Maumau. Movevero tumemtandika tukamtoa kwa hii nchi yetu. Alafu unakuja kule. Pata makeyo kisha mateke mateke mateke. Asante. Kwenda kuamuka tena. Asa. Asante sana. Ukavawe. Kamuthe na venye umekauka. Venye umekauka kamuthe. Mzee amekauka. Mwanzo unasikia ni wazee wa wakati wa Maumau, ni wale wakati walikuwa wanapigana hapa basi na Mofeferu. Ni wale wazee walikuwa kwa msitu wakipigana na Mofeferu hapana machizo. Kisha Johnny akakuja akachukua ufunguo za dinga. Kwa nini? Huyu mzee ako na deni yake Mr. Greek. Woi! We, kora kiriga mundu mutwe ta nyoka. Kwani unagonga mtu kichwa kama snake namna gani wewe? Unawezaje gonga mtu kichwa design kama hiyo? No nginya mamenye kuriha thirĩ. Lazima watu wajifunze kulipa deni, si ati unakopa alafu unakataa kulipa deni. Hapana. Alright. Na kisha timu sasa mtazamaji tukuje kuona hapa basi basi venye na ambavyo mambo itaporea. Mwanzo wakachukua dinga la kale kamzee na kisha timu basi lile dinga likapelekewa nani? Likapelekewa Mr. Greek. Mwanzo kale kamzee kalikuwaga na deni yake Mr. Greek. Sasa wacha jamaa wetu akuje kwake Mr. Greek aone ile chakula Mr. Greek anakula na yeye ni kukunywa na kunywa. He, modo. Sasa hiyo nyama ndũngiuga tũgayane. Mugayane nau. Kwanza sio Mr. Greek ni Johnny. Cheki venye na sosi akimtazama jamaa wetu Jeff Wincott. Mimi kazi yangu ni kutafuna, wewe na una meza. Ah, wewe tiga itheru wewe. Unawezaje niambie ati utafune alafu ni meze?
Do you have a wife or kids?
Kamuuliza, unakaaga maisha gani wewe mzee?
Uko na watoto, uko na bibi. We, ni nini unafanyaga hii maisha?
What do you do for fun? I like to hurt people.
Akaulizwa ati anapenda kufanya nini, akadai yeye anapenda kuumiza watu. Unaona? Yeye anapenda kuumiza watu. Hebu tuchomoke sasa mtazamaji, Aras News hizo tukuingilia hapa bila shaka basi kwa klabu yake huyu Steven Vincent Lee. Steven Vincent Lee bado anagonia wanaume. Kimaliza kugonia wanaume anaenda kukulia demu yake jamaa wetu Jeff Wincott. Na sometimes mtazamaji, mademu wanakuwaga funny. Imagine ukikuliwa na mtu alikuwa rafiki ya best yako. Mtu mwenye ni rafiki ya boyfriend yako yani, anakutengeneza na unakubali. Haya ni sawa tu, ndio maana nyinyi wote mtaenda kwa nani kuchukua kura. Alright. Wakati huo huo kuna mniga. Wewe, kuna mniga amekuja kupigana hapa bila shaka na Steven Vincent Lee. Lakini sasa Steven Vincent Lee ni muuaji. Cheki. Hili ni jitu nani? Steven Vincent Lee. Washalala. Walala yaye. Wako hapa na udhisha. Mimi nagongwa. Mimi naangushwa. Eh yawa. Mimi naangushwa, watu wanapiga kelele. Sasa mimi nashinda watu mbona wanapiga kelele wakati mimi naangushwa? Mimi ndiye manaangushwa lakini watu wengine wanapiga kelele. Manashindwa sasa watu mbona wanakasirika juu ya mimi kuangushwa. Mimi ndiye nafaa kukasirika, nipige kelele, nipige duru. Mimi nasimama. Manakasirika sasa. Wakikasirika managongo. Managongo ya tumbo. Managongo tena. Wakienda kusimama tena manapata sasa ni wakati mamegojewa managongo tena. Ah, managongo na managongo tena na tena. Kisha managongo manatapika minyoo yote. Ayawa. Mabera inya kibisa mimi managongo manakufa. Oh yeye Muniga venye alifanyiwa na Steven Vincent Lee yataishi kuhadithia. Maze naambiwa si una hata wewe unajua venye nakugogaga. Lazima pia nigoge wanaume design kama hiyo. Haya, zikiwa ni nyakati za usiku usiku, mtazamaji, tukuje kuingia hapa bila shaka basi upande wake naye jamaa wetu Jeff Wincott. Tukuje upande wake Jeff Wincott. Aha. Zikiwa ni zile nyakati za usiku usiku. Walikuingilia hapa bila shaka basi Aras News basi na huyu gaidi wake Mr. Greek. Zikiwa ni zile nyakati za usiku usiku.
Johnny, how about another beer?
Akafahamishwa hapa bila shaka basi na Mr. yani na huyu Johnny.
You got my money, ass?
We, mko na pesa zetu? Hawa watu wako na deni ya Mr. Greek. So, watadike ubebe hizo pesa. Ukibeba hizo pesa, deni yako itakuwa imejilipa. Wow. Sikiza, yeye ako na deni yake Mr. Greek. Lakini ili kulipa deni yake Greek, lazima aitishie Mr. Greek madeni zenye ziko na watu wengine. Wow. Vavarai, nimulipe deni ama niwatadike? Na hata mimi juu nawatadika niko na deni ya huyo mwenye mko na deni yake. We. Aisha, Jeff Wincott. Jeff Wincott. Patwa gi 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 gi. Vavarai, maboys wanamuuliza unataka tulipe deni we? Unaona mpaka serikali iko na deni. Serikali iko mpaka na deni na unasema tulipe deni. Ua. Alafu Johnny yeye amekaa chini anavuta kibangi akijiangalilia vita. Sasa gaidi moja aligongwa akaenda karibu na Johnny. Unaona? Gaidi moja aligongwa mtazamaji akaenda karibu na Johnny. Wa! Aisha. Kwenda karibu na Johnny, Johnny akachukua chupa, sogua goma. Unakuja kusumbua mzee akikunywa akivuta bangi namna gani? Wewe goma wewe. Nishawahi ona vimoda lakini wewe ni kimoda. Alafu sikiza Johnny madharau akamuuliza Jeff Wincott, hey, by the way, ni nini una shida hapa ukikazana ati kupiga hawa watu? Si ungenipatia niwatandike uone venye ningewafanyia. Iwe kama muthuri ngoma.
Yaani uone venye nimeng'ang'ana alafu niambie tunafanya ujinga.
I know you don't.
Haya, wakati huo huo naye manzi wetu mtazamaji Isabella
Now.
I'll pick up some more of my things.
ameshakubali hapa bila shaka basi kabisa kabisa kupolea na huyu Steven Vincent Lee.
Go and pick up my own stuff.
Lakini manzi anamwambia come on, give me freedom.
Go out to a restaurant by myself, thank you.
Yeah, uache kushida hapa bila shaka basi ukinipatia maboys wanifuate.
You're letting me go?
Here, take my car.
Akaambiwa take my car. Kama unataka hapa bila shaka basi kujidrive.
Alone, no goons or anything?
Okay, hakuna wakora atanifuata. Akaambiwa hakuna. Just go. Manzi akaweka funguo kisha, hey, unaenda wapi?
Going.
To take a bath.
To take a bath.
Bona?
Going out?
Not right now.
Kamwambia nilikuwa tu nataka nijue kama unaweza ukaniachilia niende. By the way, naenda kukuoshea. Hayai, haya, hayai. Yani unaniambia tu vizuri ati unaenda kunioshea. Haya, enda uoshe. Alright. Yani mtazamaji, manzo wake jamaa wetu Jeff Wincott. Demu yake Jeff Wincott ameshakubali kuwa kidoshodosho wake Steven Vincent Lee.
Hey, you heard from her?
Naye mwanaume ni kukazana tu na maisha huku mtaani.
Well, she's gonna call. No, she's doing a damn good job. Hey, are you okay? No, I'm not okay. I owe you. I owe the Greek. I owe the landlady. I owe everybody.
Don't worry about
Yeah, jamaa wetu anasema hapa bila shaka basi yuko poa. Mwanzo niko na deni ya kila mtu, niko na deni ya Radrod, niko na deni ya Mr. Greek, niko na deni ya kila mtu. Lakini akafahamishwa, sikiza.
Yes?
Hata mimi wakati kumbuka, tukikuja kwa hizi mitaa.
it. You think, babe.
Eh? Tukikuja kwa hizi mitaa nilikuwa na deni ya kila mtu.
To that hot.
Lakini sasa hebu angalia saa hizi 25 years later.
At the end of the night, you had 30 grand and I had $120.
Yeah. 3 years later, I'm busted. What does that tell you?
And 15 years later, I'm still singing in the lounge.
Yeah, 20, yani 15 years later bado mimi basi nachezea watu mugithi. Akaamua Vavarai, hata kama ni madeni,
That's more money than any one of these working stiffs are going to make in a lifetime.
hata kama ni madeni basi tunaweza hapa basi tukafanya nini? Tunaweza tukalipa. Kwa hivyo tafuta kazi, tafuta kazi hapa basi, wacha hii mambo ya gambling. Gambling ndio inakuleteaga noma. Juu wewe na wewe ni wale watu wa kubet. Ati ukiona pesa zimekuwa mingi unawekelea mingi.
You know,
Kamwambia hiyo ndio inakuwaga mtindo ya magabora. Hebu uliza kamati ya wawekezaji.
love
Uliza kamati ya wawekezaji, ukikula pesa kidogo basi unaongeza dau. Ukikula zingine unawekelea mingi ndio upate mingi zaidi.
where's up?
Akaambia rĩu Vavarai hau katari ho ũragĩthĩnĩra. Hapo ndipo sasa unaenda hivi unasotea.
I'm on your side.
Uko akaambiwa na brother yake Isabella, mimi najua wewe ndiye bwanake, yani wewe ndiye boyfriend ya sister yangu. Akaambiwa sister yako aliniwacha. Akaambiwa okay then go after her.
A couple of kids.
Kama alikuacha then enda umtafute, umchukue, umjenge nyumba, kisha hatimaye umzalishe, umpatie watoto kama watatu hivi. Sasa wewe unashidaga ukienda kurave na yeye ati unampeleka out. Out za kazi gani? Wewe unapea manze pesa za kwenda kutengenezwa nywele na kuna watu wengine wanapea mamanze miba. He, Vavarai, changamka. Wanaume siku hizi hawataki mchezo. Na ni kweli mtazamaji, hata kama wewe uko hapo kazi yako ati nikupea demu yako sijui ati pesa za kwenda out.
I'll talk to
Ati kupea demu yako date. Kuna wanaume wengine wanapea mademu miba. Na wewe uko hapo na ujinga ya kupea mademu date goma. Haya, wakati huo huo jamaa wetu alikuingilia kwa beshte yake hapa bila shaka basi Isabella. Na unaona ako mlevi.
Have you heard from her?
Kamuuliza Isabella amekupigia simu? Ndio.
She's still with Rico.
Bado kwako kwake Rico? Kwanza anasema ameanza kupata haga. Guy, ati ameanza kupata haga kwani hakuwa. Anasema huko anakula vizuri, analishwa vizuri, kwanza anapewa biriani ya gamia.
Hey,
Huko analishwa basi biriani ya gamia.
thanks for...
Lakini jamaa wetu alimwambia in case mboge na yeye umwambie namtafuta.
I'm sorry. You know, I like her.
You like her?
You like her.
I love her.
Not enough.
That's not enough. Jamaa wetu akamwambia, I want her back.
I didn't mean to hurt her.
Sikuwa nataka hapa basi kumuumiza.
I just want her back.
I want her back. Akaulizwa,
Angelo, why would she come back to you?
atakubali aje kukuja kwako?
You're worse than you've ever been.
Wewe ni mlevi?
Drunk and a degenerate.
Siku hizi umeshakuwa hapa basi unakaa kama chokosh. Atawezaje kuja kwako? Jifanye mwanaume, kaa kama mwanaume na uone mazi atarudi kwako. Akona Steven Vincent Lee, juu anaona Steven Vincent Lee ni mtu na ambaye ako focused na maisha. Kai. Yaani mpaka marafiki wa demu yangu wanasema wanamsupport akae na Steven Vincent Lee. Kweli dunia inakuwaga kigeugeu. Dunia inakuwaga kigeugeu. Alright. Na kisha timu sasa, mtazamaji, tukuje kuona venye na ambavyo mambo ilivyo. Mwanzo ni nyakati za usiku usiku na jamaa wetu akamlevi chakari. Akainira kagoera. Mimi ile kukunywa nimekunywa. Eh? Ile kukunywa nimekunywa. Hata anauliza huyo mtu anaitagwa Mututho. Eh? Ako wapi ni Mututho? Huyo mtu mnaitaga Mututho ako wapi ni Mututho? Lakini enyewe jamaa wetu alikuja akajitazama kwa kioo. Akajitazama kwa kioo akaona ni kweli. Hakuna mwanamke yote mwenye anaweza kubali kuwa na mwanaume kama mimi. Mwanzo nimejiweka tu hivi hivi. Kwa hivyo the only thing that I can do ni kujiweka kama mwanaume, na najua huyo dema atakubali kurudi kwangu. Najua huyo manzi atakubali kurudi kwangu. All I need to do ni kukaa kama mwanaume. Anyway, pia mtazamaji, ukiwa mwanaume unafaa kuwa at least ukae ukiwa dume, ukae ukiwa mwanaume, si ati kila wakati mara unanuka maziwa, mara sijui ati ukifungua mdomo kidogo hivi unanuka kiroshe. Unaona? Unahitaji kukaa kama mwanaume. Ukiwa mwanaume, jifanye mwanaume bishi na watu watakuchukulia kuwa mwanaume. Enyewe jamaa wetu alichekea kamwaga hapa basi basi kale kamnyweso. Ingawaje nasikia wanaume wengine hapa nyuma wakilalamika, ke no agite joy niguo ati atuike mundurume. Maboys wanauliza kumwaga pombe ndio kuwa mwanaume. Lakini jamaa wetu alimwaga pombe kisha akaanza kukunywa sasa hapa basi basi mayai. Wewe anakunywa mayai ya batamoshiga, anai brand pamoja hapa basi basi na matunda, kisha anakunywa vitu strong, matop layers. Unaona? Anakunywa matop layer. Asante sana Boss kibisha. Badala ya kutumia mihadarati, wacha nikunywe matop layer, nitengeneze hapa basi basi mwili, nione venye na ambavyo basi mambo itakuwa basha. Kisha hadi usafi akaamua hapa basi basi kuwa sasa mtu straight. Zoezi kila usubuhi. Kijana wetu Jeff Wincott, jamaa wetu Jeff Wincott akaanza sasa hapa basi basi kukufanyia majambo za wa ala wa shalala walala yaye Aisha. Jamaa wetu Jeff Wincott wakati mmoja alikuja akapita hapa basi basi pahali kuna kuwaga na kamari, akapata hapa kuna coin. Nakumbuka anakuwaga Gabra, jamaa wetu anakuwaga Gabra Jeff Wincott. Jeff Wincott anakuwaga Gabra, lakini wakati aliweza kapata hapa basi basi ile coin, akacheki akaona basi hii inaweza kuwa hapa basi basi poa ya kwanza. Lakini juu anataka kuwa mtu, yani hataki kujihusisha basi na haya maneno ya gambling, kukunywa basi pombe na kadhalika na kadhalika. Alichukua ile coin akakuja akapatia one man guitar kwa ala zenyewe hizi. One man guitar anasema jukiraga ngũkũ ya mbere na thĩna ndũrĩ wa nyuma. Ulele ya one man guitar anasema taabu ni mingi zaidi. Huyo one man guitar chukua hiyo bob. One man guitar kwa ala zenyewe hizo. Kisha jamaa wetu bado Kuandalia mazoezi. Jamaa wetu akaendelea bishi kukuandalia mazoezi kijana wetu Jeff Wincott. Jina lake la horror cinema ni Angelo. Angelo ndilo jina lake la horror cinema, lakini jina lake kamili ni Jeff Wincott. Wewe Jeff Wincott alikuandalia picha kama vile Justice Law, akakuandalia picha kama vile hapa barishka basi When the Bullet Hits the Bone, akakuandalia picha kama vile Open Fire. Huyu Jeff Wincott abana machizo. Na kisha timu hapa barishka basi mtazamaji, jamaa wetu wakang'ara design kama ye. Wewe kujitazama kwa kioo. Hey bwana. Hey, yeah, niko fiti manze. Niko sawa manze. Basha. Lakini hata kama ako sawa, deni za watu bado hajamaliza kulipa.
Catch up that.
Akapata akina Greek wako kwake. Akawaambia next time you do that I will kill you.
Nobody answered, so he jimmied it.
You do that again, I'll kill you.
Mkiwahi ingia kwangu tena bila idhini nitawaua. We, unakumbuka bado uko na deni yetu?
And until you pay me the money you owe me, I own you. I own your freedom, your privacy.
Uko na pesa zangu?
I own your old lady in Frico.
Na kwa hivyo mimi ndiye namba hapa bila we. Unajua Johnny ni kemoda. Johnny kukupiga risasi ni kama kusokota na kumeza mate atakuwa amekuua. Kwa hivyo chunga sana nani. You owe me money and you have to do what I tell you to pay my money.
Thanks. You like to get in the ring and play with each other thinking you're tough. Well, you ain't nothing to me, kid.
Greek akamfahamisha jamaa wetu, sikiza, Steven Vincent Lee ameandaa pigano kwa territory zake na nataka tuweze kumake deal. Nataka mimi na wewe tuweze kumake deal. Kwa hivyo jamaa wetu akaweza kuitwa hapa bila shaka basi na Johnny. Johnny mwenyewe ndio nikamodhea, lakini nakwambia huyu modhea anakuwa roho mbaya mbaya mbovu. Mwenyewe anakuwa roho mbaya mbaya mbovu. We, ndiye yule mtu mwenye tunakuja kukamata. Afuatwe bio bio. Johnny wakati aliona Jeff Wincott ametoka, yeye akapita kwa lift. Unaona? Kuna kajamaa kako na deni. We, mnataka nilipe deni mazena, unaona venye kumesota. Nalipa deni, nilipe deni namna gani? Unataka nilipe deni namna gani mazena venye kumesota? Kajamani bio bio. Kisha kumbe kufika hadi zenye hizi ameshafika Johnny. We. Jamaa akamwambia I already have your money, nilikuwa nataka kuona ukikimbia.
See you run.
Yeah, nilikuwa nataka kuona ukikimbia. Oh, ulikuwa unataka kuniona nikikimbia. Pato ya makagari. Na kisha akaamua kumwangamiza beshti. Jeff Wincott anamuuliza, we wagera ku. Pigwa risasi akawawa. Ah, Jeff Wincott akatokwa na wazimu. Unawezaje ukaangamiza mtu ati kwa sababu ako na deni? Wewe, we. Njorage, nipige risasi unaona mapua yangu inatoshana na hiyo bunduki. Ujire kana no ejura. Unaona pua yangu zinatoshana na hiyo bunduki. Kwa hivyo hiyo bunduki ni vigumu sana kuniua. Ala. Na akavuta kiombitho. Hakuna mtu roho mbaya mtazamaji kama yule mzee kwa jina Johnny. Johnny ni roho mbaya venye hujawaiona. Kisha timu jamaa wetu akacheke akaona sasa badala ya kukaa hapa basi wabishane na huyu Mr. Greek. Jamaa wetu alicheki akaona hapana. Hii story wacha ikae. Hata heri nitafute pahali kwingine basi na ambako naweza nikapolea kuliko kupolea hapa basi basi aro zenyewe hizi, kisha tuishi kubishana basi na huyu Mr. Greek. Na kwa hivyo kijana wetu Jeff Wincott yeye aliamua kujipatia shughuli, na kwa hivyo kitu cha kwanza ilikuwa basi ni kuja kumuaga brother yake manzi wetu Isabella.
Hey, give this envelope to Isabella for me?
Akamwambia hii barua nataka unipatilie hapa basi basi Isabella.
Really?
Kaulizwa Vavrai, kwani unaenda?
Yeah.
Ndio. Nimeona badala nikae kwa hii mtaa tuishi kubishana na wanaume. Na itaenda hivi nianze kuwatandika ni waume. Ninaweza nikatandika mtu akufe. Kwa hivyo badala niishi basi kubishana hapa basi basi na akina Mr. Greek, wacha ni waondoke.
Kuondokea vita sio kumaanisha wewe ni muoga ama wewe ni mjinga. Wacha mimi nichomoke. In case uweze kumwona hapa basi Isabella, mwambie bado nina haso. Mwambie bado nina haso. Lakini mtazamaji, brother yake Isabella angetaka sana Isabella aolewe na jamaa wetu Jeff Wincott. Mwanzo anajua vizuri sana Steven Vincent 3. Sio mtu mzuri hata kidogo. Alright. Na kisha timu jamaa wetu akaamua kujipatia shughuli. Na kabla hajachomoka akaamua kupitia kwa territory zake hapa basi huyu Mr. Greek.
And I saved you a trip. I was just about to pay you a visit.
You don't have to come looking for me.
Akamwambia hata nilikuwa nimetaka, yani nilikuwa nataka kuja kutafuta.
Or you're five.
Akafahamishwa, hautahitaji kushinda ukinitafuta, mwanzo nachomoka.
Get it when I get it.
Akamwambia uweze ukachomoka, you have my money, you owe me money.
Boss, kid. Right.
Akamwambia I get money, you get your money.
Can't.
But you haven't, would you?
I'm out of here. Good.
Not until you pay me my money.
Hauwezi ukatoka hapa bila pesa.
You get it when I get it.
Hauwezi ukatoka hapa kabla hujanilipa pesa zangu.
I found a
Lakini akamwambia na je, nikikupatia plani venye unaweza ukapata hizo pesa kisha upate 100,000 juu yake. Huh? 100,000? Keep talking.
On a tournament at his place.
Akaambiwa Steven Vincent 3 ametengeneza tournament kwa territory zake.
50 fighters.
50 fighters.
10 grand apiece entry money.
Ukiua moja, yani ukipepeta moja uweze kuwin, unapata 10,000. Na juu wote ni 50, ukiwatandika wote unatoka hapa na half a million. Na juu uko na deni yangu, nataka upigane, wewe utapata 100,000 na mimi nichukue 400.
What's the catch?
Alimwambia wewe na goma we.
Christine, coffee, black.
Akaitisha coffee. Kisha akamwambia Mr. Greek, tuta make deal. Nitapata 250,000
He plans to sit.
na wewe uchukue nusu juu niko na deni yako.
Now, if you can take care of Rico,
Akamwambia na mimi nataka hivi, unisaidie kumpata kumuona kando Rico.
I can take.
Sounds good.
Can you beat him?
Can you beat him? Kutandika Rico sijui, lakini ya naona kama naweza.
Think so?
Sio unaona kama unaweza, na kuuliza unaweza kumtandika Rico?
That. Let me ask you something. If I were you, and some guy was popping my girl,
Eh? Akaambia unajua huyu mwanaume kwanza ako na bibi yako. Lakini jamaa alimwambia we make a deal.
50.
Two, yani 50-50.
I beat Rico.
I beat Rico, you get 250, I get 250.
Ciao.
Ama najitoa. Okay. Kwa nini huyu Mr. Greek anataka Rico atandikwe? Juu Rico ndiye na ambaye wanapiganiaga kompe na huyu Mr. Greek.
Here is
Kwa hivyo Rico akitandikwa biashara yake itaenda chini, yani itaweza kwenda chini. Huyu naye hapa bila shaka basi huyu Mr. Greek yake itakuwa sawa. Kwa hivyo waka make deal. Kwa territory zake mtazamaji, Steven Vincent 3 ametengeneza tournament. Mafighters ni 50. Ukitandika mmoja 10,000. Ukitandika mwingine 20,000. Ukiwatandika wote utatoka hapo na yani 500,000, half a million dollars. Na kuna ODM. Endelea ODM kwa aro zenyewe hizi. Washalala. ODM ako aro zenyewe hizi, amekuja kuwakilisha sasa ODM mwenyewe ya bana machizo. Right on time. Kijana wetu Jeff Wincott akakuingilia. Sasa watu wakaanza kusema huyo ni wawana. Unaona, kwanza anakuja na boxer ya ujiga sana kwa uwanja, apeleke huko. We mafighters shasha, twende shasha. Mtazamaji, mafighters ni 50, upigane na ukiweza kuwatandika wote unatoka hapa na half a million dollars. It is a tournament. Twende shasha. Wa ni tournament Mtazamaji, namba hapa bila shaka basi imeweza kuandaliwa zenyewe hizi. Wa ni tournament na ambayo imeweza kuandaliwa hapa bila shaka basi zenyewe hizi cheki. Wala la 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 la. Jamaa wetu akaweza kumuona kando wa kwanza.
Absolutely astounding.
Akamuona kando hapa bila shaka basi jamaa wa kwanza design kama hiyo. Kijana wetu Jeff Wincott. Jeff Wincott wa kwanza ameona wa kando. Uwi, ODM ndiye huyu.
Fighter.
Wanataka kutoka kabla ODM itoke.
Edition
Mtu ni majinga namna gani? Mimi makikuja ni mwanaingia wa kwanza. Sasa hii modo.
fights.
Si wewe ni mkubwa sana. Baba Rais, wewe ni mweusi na ni mkubwa sana. Wanasema kitu ODM abana machizo. Hili sasa mtazamaji ni jitu. Hili ni jitu. Mtu anakuja kuleta ujinga hapa na anakuja kuletea nani ujinga?
Rico is a fighter who fights the combat.
Kisha Rico vile vile ako kwa ile nini? Ako kwa ile tournament. Yeye ndiye ameweza kuanzisha hapa bila basi ile tona, na pia ako kwa ile tournament. We, na huyu na yeye sasa mtazamaji ni wazimu. Rico Steven Vincent Lee. Steven Vincent Lee. Aba na machizo. Toka. Well, la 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 la. Jamaa wetu Jeff Wincott na yeye. Wala la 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 la. Woi, mtoto wa wenyewe. Steven Vincent Lee.
How we doing there?
Jamaa wetu akaambiwa hapa bila shaka basi uko fiti, umeshaangamiza wawili. Kwa hivyo uko na 20,000. We ODM. Mimi nasema mimi hakuna mtu anaogopa. Kama kuna mtu anataka kuleta ujinga, mimi naonyesha sasa yeye fibo ya baba.
That's it.
Cheki jitu nani?
Really
Mimi nimekuja kuwakilisha ODM. Na mtu akijaribu kucheza na ODM mimi unavunja vunja yeye. Na mimi natoshana kama ndovu. Alafu mimi nakaa kama giza totira. Wa! Aba anacheza basi na huyu Mniga. Mniga bana machezo huyu. Na kisha Kira Conley. We. Kumeletwa wengine na ambao basi wanajua kuruka ruka. Mimi najua kuruka so huo na kuruka kwaku. Yeye plus kuruka yake akakanyangwa kupelekwa kando. Rico bado yuko area. Jamaa wetu Steven, yani Jeff Wincott. Yuwafanya majambo za Jeff Wincott. Jeff Wincott. Toka urahi kama hizo, urahi kama hizo, unafunga macho namna gani wewe? Manze kwa upande wa juu bado anajiangalilia hapa bila basi zile pigano. Manzi wetu Isabella. Wakati huo huo ODM. Hii mtu anakuja kuleta ujinga, analetea nani? Mtu anakuja hapa manasema ati amenona. Sasa kama mtu amenona anakuja kuleta unono yake kwa uwanja. Hii mtu anakuja kunona mananonea kwa uwanja namna gani? Mtu makinona mimi nakamua yeye mafuta. Mtu makinona mimi nakamua yeye mafuta. We, ma fighters bado wakaendelea kuona wakando. Naelewa ukipigwa hakuna ati ati utakuja second. Ukitadikwa umetadikwa, wewe historia yako inaisha hivyo. Bas. Semifinals.
$1 million.
Jamaa wetu Jeff Wincott na ODM. Sasa wewe unakuja kusimama, unasimama, unasimama, unasimama mbele ya nani? Wakwenda huko. Pato moja. Managoga mimi. Basi wewe umekasirisha mimi sasa. Umekasirisha mimi, manaruka teke. Manaruka teke kutoka Bondo. Nakasirisha mimi. Akikasirisha mimi sasa mimi nakasirika kabisa. Sasa mkienda kukasirika mnapata mmekasirika zaidi. Wow. Jeff Wincott. Na hapa sasa mtazamaji wako semi finals. Wako semi finals. Mwenye tawina zenye ataingia kwa uwanja sasa na Steven Vincent Lee. Ataingia kwa uwanja na Steven Vincent Lee, manake Steven Vincent Lee ndiye namba basi ameweza kuwina kwa fight A. Hii ni fight B ya semi finals. Mwenye atawina hapa anaenda kwa uwanja basi na Jeff, yani na Steven Vincent Lee. Wa!
ODM ameanza kunywa, yani ameanza kukaa hapa basi kama mlevi, vita zimechacha. Wanafanya mimi kae kama mlevi. Pato moja, pato ingine, wala la la la, washalala kuchafuliwa sura. Toka! Woo! Malala yaye. ODM, ODM, ODM kitu gani? Eh? One dangerous moja ruo. One dangerous moja ruo. Kama tona kisha wakalawa juu. Hii mtu mnatandika mimi kama mimi ni mtoto. Unatandika mimi alafu mnabeba mimi juu juu. Mnagongwa tena. Ay ay ay, hiyo mamegonga mimi sana. Kama mimi amegongwa sana, mimi nasema amegongwa sana. One dangerous moja ruo amegongwa sana. Sawa. Ololo yaye. Wah! Semifinals zimeisha. Sasa ni finals. Steven Vincent Lee na Jeff Wincott. Steven Vincent Lee na jamaa wetu Jeff Wincott. Shasha. Basha. Ba. Ba. Basa. Vavarai ukanitandika ukachukua bibi yangu Ha. It is payback time. Steven Vincent Lee anajua sasa huyu ni kutandika. Akaabua ujue huyu ni Steven Vincent Lee. Hata zile pesa na ambazo alikuwa ameweka ati ziweze kubetiwa, obvious atatuma magaidi wajaribu kuja kuziiba. Na Mr. Greek alikuwa amejua hivyo. Na kwa hivyo akamtuma Johnny. Johnny mwenyewe ndiye huyu na bado anavuta kurumbu. Ndiniroire ihunie. Johnny mwenyewe ndiye huyo. Johnny ametumwa akabidhiane na magaidi wake Steven Vincent Lee. Mwanzo anajua vizuri sana Steven Vincent Lee lazima atatuma magaidi wajaribu kuiba zile pesa zenye na ambazo zinapiganiwa. Unaona? Wajaribu kuiba zile hapa basi pesa na ambazo zinapiganiwa. Hiyo ndio inakuwa plani yake basi Steven Vincent Lee akiona kama atawezwa. Basha. Zile pesa ziibiwe in case mtu mwingine awina, isemekane kwamba na kote kuna pesa za kumlipa juu zimeibiwa. We! Jamaa wetu Jeff Wincott akamwambia wewe, huyu jamaa atatandikwa, si hata alitandikwa juzi hapa na akanyang'anywa bibi. Watu wakoshua kabisa kabisa, jamaa wetu atatandikwa. Huyu mtu alitandikwa na akanyang'anywa bibi. Eh? Ni nini mna shida mkituambia ati yo sijui kaenda ikawa? Bash, toka. We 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 bash. Jeff Wincott na Steven Vincent Lee kitanzi shasha. Bila kusahau naro picha letu The Deadly Bet ikuwa bishini kwenye kipindi cha Lala Salama wa Jeff Wincott na Steven na Vincent Lee the Rico. Patwa Okiria sima sotakika wala la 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 la. Huyo ahoragwo atia? Huyu anapigagwa namna gani manzi? Huyu atatandikwa namna gani? Steven Vincent Lee alichoma Asha alipokuandalia picha kama vile hapa barishika basi The Sword of Reina, akakuandalia picha kama vile Karate Tiger 7. Huyu Steven Vincent Lee abana machizo na kisha maskini wa Mungu jamaa wetu woyeyai akapitwa na yeye videdri tena zaidi. Kijana wetu maskini wa Mungu pitwa na yeye kisha dodi madondi shasha cheki cheki madondi venye na ambavyo zinakuingilia madondi vitu mzito mzito morage mwatore mutwe pasua yeye kichwa. Jamaa wetu akacheki upande wa juu akaona demu yake. Kai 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 kai. Yaani demu yangu ako upande wa juu anaona nikitandikwa hii. Wewe unanitandika mbele ya demu yangu, hata wewe umekosa adabu. Unawezaje kunitandika mbele ya demu yangu nani? Favarai kwanza wekwa kando. Bas, hata wewe kuja ukae kwa hizo kamba tuone kama utavumilia kama mimi. Oka. Okay. Pato teke, pato ingine. Nataka ujishikilie tuone kama utakaa hapo kama mimi. Asante.
Kama ndere rathondekwo guthondekwo. Steven akamwambia ke, wacha kunitandika nikiwa nje ya ring, wacha niingie bas kama upande wa ndani. Wah! Steven Vincent Lee bana machizo huyu. Jamaa wetu Jeff Wincott. Jeff Wincott na yeye. Jeff Wincott this time round. This time round. Yeye yuko gangari na yuko fiti kibisha. Wa washalala walele yaye. Na kisha wakati huo huo, kumbe ni wakati wanakuingilia sasa mtazamaji, magaidi wake Steven Vincent Lee, lakini walipata wamegojewa videdri tena zabidi na mudhee kwa jina la Johnny mvuta bangi. Johnny mvuta bangi mwenyewe ndiye huyu. Godhima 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 godhima, kupima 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 na kisha inda wewe. Asante sana. Kisha mwingine mwingine mwingine, patwa moja na wewe. Johnny maskini wa Mungu kumbe alipimwa. Alienda kupima akapata amepimwa. Kayu ino njiraga ndina nda nene ũguo. Unaweza niua nikiwa na tumbo kubwa hivyo? We, wakati huo huo Steven Vincent Lee bado anampeleka jamaa wetu Jeff Wincott. Na Jeff Wincott ni nani? Unigonge moja, nikugonge moja. Unigonge tatu, niongeze zifike tano. Miss kisha inda osa Vavarai, ukanitandika na ukaninyang'anya mpaka bibi. Eh? Ukanitandika ukafanya bibi yangu anitoroke. Vavarai, hakuna ya kupigana. Unasema hakuna ya kupigana, kupigana, kupigana kitu gani? We, kama kuna mtu anafurahia mazee ni Mr. Rico, yani Mr. Greek, yani kuona venye na ambavyo Steven Vincent Lee anafanyiwa kwa uwanja na jamaa wetu Jeff Wincott. Pato wa moja. Wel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 e. Steven Vincent Lee upande wa chini. Mwanzo akachomoka bio bio hapa barishka basi kuja kushangilia na jamaa wetu Jeff Wincott. Mwanzo ameona venye na ambavyo basi Steven Vincent Lee amefanyiwa. Lakini mjichunge manake hapa barishka basi magaidi wake Steven Vincent Lee wako. We mkubwa, mbona unakubali kukufa? Mkubwa, mkubwa, kubwa. We, huyo jamaa anataka kusimama tena. Akapatiwa madawa za kulevya, lakini right on time magaidi wakafika. Magaidi kufika, ikasemekana wewe tupatieni pesa, tunataka hizo pesa mnapigania, tunataka hizo pesa. Kusikia mambo ya pesa, akatoa bunduki na kisha magaidi mwenye alikuwa karibu pigwa risasi naye jamaa wetu akakimbilia ile bunduki, kimbilia bunduki na kisha moja kwa bunduki, pato moja kwa ingine na kisha wekelewa zingine tano. Steven Vincent Lee akapata nafasi ya kukimbilia ile bunduki. Chunga sana jamaa wetu Jeff Wincott. Lakini kwenda kupiga Jeff Wincott risasi, wakati Jeff Wincott anamaliza na yule gaidi, wewe ugerie hore thimu nguhũre rithathi ya kanua bwana, ujaribu piga hiyo simu ni kupiga risasi ya kichwa. Kisha Steven Vincent Lee akachukua bunduki, kuchukua bunduki naye mazoto akakuja akachukua chupa hapo basi ya Moet na kisha ya kichwa Steven Vincent Lee, pigwa moja ya kichwa. Unataka kuua bwanangu halafu mimi we nataka kuniulia bwana nibaki na nani? Kai sweetheart, huyu mtu unaona venye nimemfanyia. We. Na sasa mtazamaji, mshindi anapata 500,000. Kwa hivyo jamaa wetu alichukua zile 200,000, $250,000. $250,000 mtazamaji. Ni pesa zinatosha kujenga kanyumba. Na kwa hivyo jamaa wetu akaweza kuchukua zile chapa, akakuja akanunua ploti pahali kwa msitu. Akaenda upande wa Thindegua akanunua nini? Akanunua ploti yale zenyewe hizi, na kisha akajengea bibi yake hapa basi nyumba design kama hiyo.
Sure.
Lakini bado maboys wanakuja kucheza poka na jamaa wetu. Hey! Na mama kumbuka hatakagi bwanake akicheza poka. Oh, unacheza poka eh? Manzi alienda akakuja na gotora. We kamjeshi. Simujipatie shughuli. Aike ugiturite. We!
Out!
Go, Hapo mwende. No, nimesema mwende. Haya, kama mtumia kwani huyo bibi yako ni githeri namna gani? Bibi yako ni githeri namna gani? Wanataka kukula pesa yenye tu wewe. Mnajua hiyo pesa venye tumeitafuta. Manze kabu hatuko tunachezea pesa. Tulikuwa tunachezea miti za kiberiti.
It's just a friendly game.
Yeah?
Yeah, matchsticks were just...
Yeah, matchsticks. Unaona? Tulikuwa tunachezea miti za kiberiti. Kai, unajua sweetheart, sasa mimi ni bibi yako na sasa tunafaa kukaa maisha poa. Tunafaa kukaa basi maisha poa, tutafuta watoto, tukae hapa bila kusumbuliwa na mtu. Jeff Wincott akamchukua hapa bila shaka basi manzo wake kwa jina la Isabella. Kisha tima basi wao wakaamua kukaa maisha yao ikiwa bishi na maana the Deadly Bet. Mwisho mwisho Deadly Bet, dakika ni za mwisho mwisho.